Na kwa hiyo masharti aliyompa akamwambia, akampa sanduku. Tuseme ni sanduku ambayo ya kuzikia Wakristo. Ehe, akamwambia ile sanduku bwana nenda kaweke ndani kwako. Tukaja kufungua lile sanduku, tukakuta hela ziko nyingi tu.
Kuna miji mingi maarufu, kuna miji mingi ambayo imeshafanya miujiza na vitu vya kutisha. Katoro imekuja kuwa baba lao baada ya kuleta mzee baba tajiri ambaye anafanya kufuru kwenye mashuhuri, sherehe na vitu mbalimbali ambavyo vinahusisha utamaduni wa kutunza pesa. Aliyopo mbele ya kamera ni mke wake ambaye anafahamu mazito dhidi ya ule utajiri. Najua unafahamu kwamba utajiri una siri nzito na mambo mengi ambayo sio rahisi kuyafahamu. Leo mke wa tajiri kutoka hapa Katoro anaenda kuzungumza yale ambayo pengine yanaenda kukufungulia dunia na kukuelewesha kwamba siri ya pesa ni nini, siri ya kile ambacho unakiona mbele za watu wengi ni nini. Kama huja subscribe, nikukumbushe tena, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza na usipishana yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Mama yetu, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Wema, pole na kazi, pole na majukumu vile vile.
Asante.
Mtaani wanapenda kukuita mama nani?
Mtaani wameweza kuniita Mama Jennifer.
Mama Jane.
Yeah.
Ni mke wa tajiri ambaye pengine amekuwa akionekana akiwatunza watu wengi sana kwenye mashuhuri. Mtaani jamii inakuonaje kama wewe ndo mke wa yule tajiri?
Jamii ndio hivyo, kila mtu akosi kuzungumza lake. Kila mtu lazima azungumze tajiri bwana hivi, tajiri fulani tumemuona anatunza sijui hivi na hivi. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Okay. Kama wewe ndo maza mjengo, huwa unajisikiaje? Yaani unaona wivu labda, unaumia, unahisi anachezea hela au unahisi ni sehemu yake ya furaha?
Yaani siwezi kusema anachezea pesa, hapana. Mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu kulingana na mazingira tuliokuwa tumekaa, yani tuliokuwa tumeanza mwanzo mpaka sasa hivi. Sio yeye tu, hata mimi mwenyewe pia nikienda kwenye mashughuli, ni kawaida yetu tu kuchezea pesa. Ni kawaida sana kuchezea pesa.
Kuna mtu anaweza kawa anafikiria kwamba kwa sababu mmekuwa mkitumia hivyo pesa ambavyo wengi wanatafsiri ni kutumia pesa vibaya, wanaweza kafikiria labda maisha yenu ni ya kitajiri. Labda nani ametoka kwenye familia ya kishua, labda wewe ama yeye, kati yenu nyewe wawili, kwa sababu kwa matumizi hayo mtu mwingine anaweza kusema wangekuwa ametoka maisha maskini hawa asingefanya hivi.
Ni kweli sio mimi sio mwenzangu. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa na maisha mazuri, hapana. Sababu mimi huyu bwana tumekutana naye tangia tuko shule. Tangia shule ya msingi tukawa ni marafiki mpaka tulivyokuwa darasa la 7, kweli tukaanza mahusiano mimi na yeye. Tukaja tukafaulu, tukasoma mpaka sekondari, ila mimi nikaishia kati. Kuishia kati akamaliza mpaka form 4. Kufika form 4 wazazi wake walishindwa kumuendeleza kulingana na kipato. Ehe, kipato ni cha chini sana. Yaani sio upande wake sio upande wangu, kiukweli tulikuwa na maisha ya chini sana. Umeona, kwa hiyo akaniambia mimi naenda mara moja kutafuta kazi. Ila naomba hata akitokea mchumba yoyote, naomba usimkubalie.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Sawa. Manake maisha yenu kifupi yalikuwa tu ni ya chini ambayo hamna mtu ambaye kwao ana maisha mazuri, wewe wala yeye, si ndio tafsiri?
Hakuna anayemzidi mwenzie. Yaani yote tuko hivyo.
Okay. Sawa. Wakati anaondoka kwenda kutafuta maisha, umesema alikwambia usimkubalie mtu yoyote. Alikwambia anaenda wapi ama ulikuwa unaona yani maendeleo yake ya kwamba anaelekea wapi na nini, ulikuwa unaonaje?
Alitokea rafiki yake mmoja akamwambia tuachane na hii shule, twende tu, kuna rafiki yangu mmoja akawa amemfuata yule rafiki yake, waende wakachimbe madini. Umeona? Kwa hiyo akaja akaniambia mimi naomba tu mpenzi wangu niombee kila laheri, naenda kuchimba madini. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Okay.
Ndo akaenda.
Okay, sawa. Manake wakati anaondoka aliacha shule. Ilikuwa ni form ngapi aliacha shule?
Aliacha, yani tuseme aliacha kama kwenye form 4. Ndo akaachana na hata mtihani hajafanya.
Okay. Sawa. Mtazamaji, unaenda kupata picha kwamba kusoma sio utajiri, kusoma ni maarifa na utajiri ni utajiri kama ambavyo tunafahamu. Sasa hivi maisha yenu yamebadilika. Napenda nifahamu baada ya yeye kuondoka, kitu gani kiliendelea zidi, yani wewe na yeye?
Yeye baada ya kuondoka akakaa sana kama mwaka mmoja.
Kukaa mwaka mmoja ikabidi arudi nyumbani na kuniambia, bwana, mimi nimerudi, nataka nikutolee barua tufanye process ya kuoana. Ehe, nikamwambia sawa, hamna shida kweli. Wazazi wake wakafanya process, yani ni harusi yetu, wakamuita tu. Yani wakatoa tu hela, yani pale ni makubaliano, yani ni ya chini sana. Kweli wakatufungisha ndoa tu pale, tukachukuzana wenyewe tukaondoka. Lakini baada ya kufika pale kwake, na maana yani maisha sio yalikuwa, kwa sababu alishanielezea mimi nampenda sana. Umeona, kwa hiyo maisha yetu yakawa ni ya kawaida sana. Nitumeka tu godoro na kitanda tu basi, na tuna ndoo na jiko hivyo, yani maisha ya kwanza.
Umesema wakati unaolewa alitoa pesa ya chini sana. Unaweza ukasema ni shilingi ngapi?
Yani pesa ya chini sana. Yani pesa yenyewe ni 100,000 kwa kweli.
Uliolewa kwa laki
Nimeolewa tu kwa 100,000. Umeona, na tajiri wa sasa.
na tajiri wa sasa.
Ehe, kwa hiyo akatoa 100,000, basi wazee wakalizia kulingana, hakuna ambaye mwenyewe kumzidi mwenzie.
Sawa. Kuna kitu hapo nataka nifahamu, samahani na kukatisha katisha. Mtazamaji pia utaniwia radhi kwa sababu natamani ufahamu na mkasa mwanzo mpaka mwisho. Wakati anatoa yeye hiyo 100,000 wakati wewe unaolewa, alikuwa amepangiwa jumla ya mahali shilingi ngapi?
Yani kulingana wazazi wangu na wazazi wake pia akawa wote tuseme kama ni kitu wote wamekubaliana. Walimwekea tu 150,000.
Mahali yako ilikuwa 150,000.
150,000. Kwa hiyo mwenyewe akajitafuta akatoa 100,000 akanichukua, ndo tukaenda kwanza maisha yetu. Ehe.
Okay. Sawa. Wakati ambao anakuja amekuacha kijijini akaenda kutafuta maisha mpaka anakuja kukuoa, wewe ulikuwa umekaa kijijini ukimsubiri kwa muda gani? Aidha mwaka, miezi ama siku ama wiki?
Kiukweli yeye kwenye kutafuta kakaa kama mwaka na nusu tuseme, ndo anakuja ananifuata. Kwa hiyo alivyokuja kunifuata kulingana na mimi, kwa kweli watu wengi tu walikuwa wanakuja kunitolea hela kufanyaje, lakini yani sio chaguo langu, chaguo langu ni yeye tu.
Na zamani inaonekana ulikuwa mzuri kweli mama yetu.
Hamna, kawaida. Kawaida.
Okay. Sawa. Maana yake alivyokuja kukuoa na kukuchukua, maana yake mkaenda wote huko huko migodini ama mlienda wapi yani ambako alikuwa anatafutia maisha yeye?
Huko huko mgodini, kwa sababu mgodini japo ni shamba, lakini kuna sehemu ambayo kijiji cha watu ambao wanaishi.
Lakini pia kuna kupoke na yale maturubai wanaweka.
Maturubai ni ofisini kwao, huku tuseme kazini kwao. Lakini sisi tulikuwa tupo karibu na kijiji, na maana ana uwezo wa kwenda kazini na kurudi yeye.
Okay. Sawa. Wakati yeye amesha kuchukua kule unajitafuta na hayo maisha, ye mnapambana. Wewe ulikuwa unajishughulisha na nini kwa kipindi hicho?
Kiukweli kulingana na maisha yetu, yani tulikuwa bado kwa kweli kusema hata labda nifanye kazi fulani, labda nifanye hivi, tulikuwa hapana. Mimi nilikuwa kama mama nyumbani. Nilikuwa mama nyumbani. Basi akaanza anza maisha kupambana huko na kule. Akija mke wangu leo nimepata 20,000 hapa, nikawa naweka 5,000, ilobaki tunafanya matumizi. Tunafanya hivi, yani hivyo akienda, akikosa ni kitu cha kawaida. Unajua leo mume wangu amekosa. Naweza kakata wiki mbili, tukawa tunatumia tu hela hizo hizo. Yani tunakula tu, ni vitu vya kawaida. Kulingana mwenyewe tumeshapendana, kila mtu kampenda mwenzie. Yani sisi tunaona kama maisha yetu ni ya furaha tu. Yani hayana mabadiliko. Umeona, yani kikubwa tu ni kumuombea ili uko kazini kwake aende salama na kurudi salama, yani ni hivyo.
Okay. Sawa. Napenda nifahamu wakati ambapo yupo kwenye utafutaji kwenye hiyo level ya chini, labda mlibahatika kupata mtoto?
Baadaye tukaja tukapata mtoto anaitwa Jennifer, ambaye ni binti yangu wa kwanza. Nikaja nikapata mtoto. Basi baada ya hapo maisha kidogo yakaanza kunyanyuka nyanyuka kidogo.
Okay. Kumbe wanasema mtoto anakuja na baraka zake. Maana yake baada ya kupata mtoto maisha alianza kunyoka kuwa na uafadhali.
Kidogo ikawa na afadhali. Baadaye akaja akaniambia mke wangu, mimi bwana naona maisha tulikuwa nayo ya chini sana, na kama hivi tumeshapata mtoto. Mtoto huyu lazima baadaye atakuwa anataka kwenda shule, umeona. Nikamwambia kwa hiyo sasa mume wangu unasemaje? Akaniambia basi mimi kuna rafiki yangu ameniambia, umeona, kuna mtaalamu anataka kwenda kunipeleka, si unajua madini. Umeona, mimi sasa nikisikiaga na madini, ukweli madini huwezi kuyapata hivi hivi bila kuwa labda na nyota, labda kufanyaje.
Na mimi nikasema sawa, hamna shida, kwa sababu yeye kila anachoniambia mimi ni ndio, kwa sababu sina cha kupinga. Ehe, yani sina cha kupinga kwa sababu ninampenda. Kwa hiyo nimekubali. Umeona, nimekubali kweli. Kaenda kwa mtaalamu, kwenda kule kwa mtaalamu akamwambia, bwana, mimi nakupa masharti.
Okay, sawa. Hapo hapo. Manake baada ya mgodini, baada ya hiyo kupata mtoto na nini, alikaa muda gani mpaka akapata huyo rafiki yake wa kumpeleka huko kwenye kwa huyo mtaalamu? Yaani alikuwa ameshakaa muda gani?
Ni muda, yani ndani ya miaka 2. Hiyo ndani ya miaka 2 ndo akaja kawa. Unajua tena kucheka na watu vizuri, kwa sababu mume wangu mimi anapenda kucheka na kila mtu. Ehe, na unapocheka na kila mtu basi lazima kuna mwingine anakwambia hivi, mwingine anakwambia hivi. Kwa hiyo
Wakati anafanya hayo maamuzi ya kwenda huko kwa rafiki yake, labda unahisi kwa nini aliamini zaidi kwamba inabidi aende kwa mganga akapate labda akaongezewe nyota akafanya hivyo vitu vingine ambavyo labda vilifanyika? Kitu gani ambacho labda kilimsukuma yeye akaamua kufanya hivi?
rafiki yake yeye alienda kwa mganga kabla yake yeye. Alienda kwa mtaalamu, kwenda kwa mtaalamu akampa chochote kitu, mimi sijajua akampa kitu gani. Umeona? Baada ya kumpa kwenye kuchimba akapata jiwe. Ehe, kupata hilo jiwe ikabidi aliuze. Alivyoliuza akaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu akamwambia, bwana, ili jiwe kweli umeshapata kwa kutumia nini? Dawa zangu. Kwa hiyo nakupa naye masharti. Umeona? Kwa hiyo masharti aliyompa akamwambia, akampa sanduku. Tuseme ni sanduku ambayo ya kuzikia Wakristo. Ehe, akamwambia ili sanduku bwana, nenda kaweke ndani kwako, kuna 1 2 3, ila baada ya siku kadhaa, yani tuseme kila baada ya siku 10 unachinja paka. Umeona? Kwa hiyo sasa katika zile story, yeye mume wangu akazichukulia kitu cha kawaida sana. Umeona? Kwa sababu amuui mke, amuui mume, hafanyi chochote. Kwa hiyo akaona ni sawa. Kwa hiyo alivyokuja kuniambia hivyo, akasema ingekuwa unamuua mtu mama au baba, labda ningeshtuka. Ni paka tu hao, ni vitu vya kawaida, mume wangu wewe leti tu. Kwa sababu yani kila anachoniambia mimi yani ni moja kwa moja, siwezi kumpinga hata kitu kimoja. Umeona? Basi
Sawa. Baada ya yeye kuleta hilo jeneza nyumbani, wewe kama mwanamke ambaye kuna wakati mwingine kuna vitu lazima uogope, ulijisikiaje na ulichukuliaje kwa kiufupi?
kwa kukaa nalo ndani kweli niliogopa, ila kwa sababu halina mtu sikuweza kuogopa. Umeona? Halina mtu sikuweza kuogopa, ila akaniambia tu humu ndani kuna nyoka ni mdogo. Umeona? Kwa hiyo nyoka yule ametolewa meno na madawa yake pia amepewa. Kwa hiyo hata ukifungua hawezi kukuzuru. Ni nyoka alikuwa ni mdogo tu, hawezi kukuzuru. Umeona? Ni masharti kumtafutia paka kila baada ya siku 10 anapewa, anachinjwa wale mapaka kama paka 7 anachinjwa, ananyweshwa damu, akishanyweshwa damu achukua yale mapaka, anajua mwenyewe anakwenda kutupa ni wapi. Umeona?
Zile nyama anazichukua mwenyewe.
Zile nyama anachukua mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kujua anazitupa wapi. Siwezi kujua kwa kweli. Hajawahi kuniambia anaenda kuzitupa wapi.
Okay.
Umeona?
Sawa. Wakati ambao amechukua hilo jeneza, napenda nifahamu labda alikupa maelekezo gani, yaani kwamba yeye hilo jeneza litamsaidia nini au ndio kusafisha nyota za huko mgodini?
Hapana, lile jeneza lina masharti yake. Akamwambia ile jeneza na zile dawa alizompa na yule nyoka, akamwambia wakichinja yule paka akimpa damu nyoka yule akishakunywa, lile sanduku linakuwa lina pesa. Ushaelewa? Kwa sababu yule mtaalamu alivyofanya akampa kama shilingi 20,000, unayojua 20,000. Akamwambia 20,000 nenda kaiweke. Kwa hiyo inavyozidi kumpa yule kiumbe, jinsi anavyozidi kukua na hela zinafanyaje? Zinazidi kujaa.
Okay.
Hela.
Sawa. Ulihisi yuko sahihi kiasi gani mume wako baada ya kufanya hayo maamuzi?
Kulingana na mimi maisha yetu ambayo ni maisha ya chini sana. Afu nikiwaona wenzangu hata ninapoenda kuchota maji au kwenda sokoni, naona watu wako maisha ya juu. Kwa hiyo na mimi pia nilitamani yale maisha. Na mimi niliyatamani sana kuwa na yale maisha mazuri.
Sawa. Baada ya kufanya hivyo, kufuata hizo taratibu na kanuni, pesa mlianza kuziona baada ya siku ngapi?
Yani kwanza kuweka hivyo vitu, baada ya mwezi tukaja kufungua lile sanduku, tukakuta hela ziko nyingi tu, tukakuta hela. Umeona, kukuta zile hela, akaniambia mke wangu njoo uangalie. Kweli kuja kuangalia ni hela, nikazidi kwa yani akazidi kunihamasisha. Kwa hiyo hata nikimwona paka anazagaa zagaa hivi, nilikuwa natamani tu najifanyia mama fulani una paka, wewe kwangu kuna panya. Umeona? Kwa hiyo nikaa natumia hivyo. Kwangu kuna panya. Kwa hiyo basi ananipa labda paka mdogo, unamlea lea, akishafika kikubwa kidogo, yani hivyo.
Ehe, kwa hiyo tukawa tunatumia mbinu mpaka kuwapa hata watoto hela kidogo na tukamatia paka. Yaani ikawa maisha yetu yanaenda hivyo.
Okay. Sawa. Hiyo jeneza linakuwa wapi? Chumbani kwenu, linakuwa na chumba chake au linakuwa wapi?
Muda huo tulipanga vyumba viwili. Tulipopanga vyumba viwili kwa ile sanduku tumeweka huko. Chumba kimoja tunalala sisi, chumba kimoja tumeweka tu kitanda, afu lenyewe tukaliweka chini ya uvungu. Yani iko hivyo. Kwa hiyo hata mtu akifika pale, na hakuna mtu anayefika zaidi ya mimi na mume wangu na mtoto. Ila mtoto hawezi kujua kama chini kuna nini.
Okay. Maana yake kifupi mpaka hapo mkawa mmetimiza masharti na mna enjoy maisha ya utajiri.
Yani hapo tuna enjoy. Tuna enjoy sana mpaka sasa hivi tuna enjoy. Kwa hiyo mume wangu hata akienda kwenye mashughuli makubwa makubwa, marafiki zake wakimwalika, yani kutoa hela bilioni kwake ni kitu cha kawaida. Yani ni kitu cha kawaida sana. Ehe.
Okay. Sawa. Napenda nifahamu kitu hapo hapo kwenye hizi pesa kwanza. Hizi pesa utaratibu wake wa matumizi upoje? Yaani mkishakuwa mmechukua kwenye hilo jeneza, mnachukuaje, mnatumiaje, mnachukua kila siku, mnachukua kila mwisho wa wiki, inakuwaje kwenye masuala mazima ya matumizi?
Yani pesa tunachukua kila mwezi. Zinakuwa nyingi tu. Kwa sababu tukichukua kila mwezi tunalifunika lile sanduku jinsi tunavyowapa kila baada ya siku 10 kumpa ile damu, hela zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo hatuchukui kila mara kulingana tukishachota pale hela za matumizi zipo kama kawaida. Yani iko hivyo.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kina msukuma yeye awe anatunza watu pesa nyingi? Ni masharti ambayo labda pengine alipewa ama ni nini ambacho kinamsababisha mpaka yeye anatunza hela watu wengi alafu pesa nyingi?
Yani kwa sababu tumeshafanya mambo mengi sana, tushajenga, tushakuwa na watoto wengi, umeona. Kwa hiyo zile kutunza hela, yani kama ni japo tuseme moja ya masharti, lakini sio masharti sana ile kusema labda magumu. Yani ni basi tu, yani tuna furaha kwa sababu tumeanzia shida na tuna maisha mazuri. Kwa nini tusifanye hivi? Kwa hiyo kama tuna masifa fulani, unajua sifa fulani, yani kama tuna sifa na sisi tuonekane wale kwa watu waliokuwa wanatucheka tangia shuleni, sio wana maisha magumu, sio hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi hata wenyewe pia wakituona hawana hamasika, wanajua wale tulikuwa tunawacheka sio hivi, na sasa hivi wanamwaga pesa tu. Yani iko hivyo.
Sawa. Hivi hizo pesa unaweza ukachukua ukaenda kutoa sadaka kanisani?
Kwa kanisani ngumu kusema kweli. Huwezi kupeleka kanisani. Kwa sababu hela ni za, yani tuseme ni za kiganga, si ndio? Huwezi kupeleka kanisani.
Okay. Sawa. Maana yake kutumia kama hivyo starehe, anasa na kama hivyo kwenye mashughuli, kutunza watu na vitu vingine, si ndio maana yake?
Hiyo ndo iko kama hivyo yani.
Okay. Sasa hivi una enjoy maisha ya utajiri. Unahisi kuna siku utakuja kurudi kule ambako umetoka?
Kwa kurudi kule nilikotoka ni ngumu kwa sababu sasa hivi mume wangu ana mgodi. Maana mgodi wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo ni hela ni zipo. Hela ni zipo. Ila mambo yake tu, unajua ni mambo ana mambo mengi. Lakini nakula nachokitaka, yani nachezea pesa nayoitaka, yani iko hivyo.
Okay. Sawa. Mpaka sasa hivi hilo jeneza na hilo nyoka ambalo linatoa pesa, mna miaka nalo mingapi?
Tuna miaka nalo mingi sana mpaka kwa kufikia umri wangu tuna miaka mingi nalo sana. Kwanza lenyewe mule mpaka tumelibadilisha sanduku. Yaani unajua kuna masanduku ya watu wembamba na masanduku ya watu wanene. Kwa hiyo ina maana tumeenda kumwambia yule fundi atuchongee mtu wa mtu mnene. Ehe. Kwa hiyo ina maana lile joka yani ni likubwa sana. Yaani ni sana.
Okay. Sawa. Umesema mlibahatika kupata watoto. Watoto wangapi ambao mlibahatika?
Tumebahatika kupata watoto 8. Tumebahatika kupata watoto 8, watoto 5 wa kiume, watoto 3 wa kike.
Okay. Sawa. Mtazamaji, ni mkasa fulani hivi ambao pengine utaenda kukufanya ufikirie na utafakari vitu vingi zaidi, na ndio maana nikakwambia.